Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein. Lakini tunani ni wakati huu ni Marekani imelipiza kisasi kwa Urusi kwa maana imesema haitatoa taarifa zake juu ya makombora ya nyuklia kufuatia Urusi kujiondoa katika mkataba mpya wa START. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana juu ya hili. Baada ya Urusi kujiondoa katika makubaliano ya New START ya nyuklia kati yake na Marekani, ambapo Rais Vladimir Putin alitangaza kujiondoa katika mkataba huo kwamba Moscow ilikuwa na mpango wa kutoa taarifa juu ya silaha za nyuklia, lakini pia Marekani nayo ilikuwa ikipa taarifa Urusi juu ya silaha zake za kinyuklia. Sasa Marekani nayo imetoa taarifa kwamba itaacha kuipatia Urusi baadhi ya taarifa zinazohitajika chini ya mkataba mpya wa START wa kudhibiti silaha za nyuklia, ikiwa ni pamoja na masahihisho kuhusu maeneo ya makombora na namna ya kurusha katika kile Washington inachokielezea kama hatua ya kukabiliana ya kulipiza kisasi kutokana na ukiukwaji wa makubaliano ya Moscow. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kwamba imesitisha kutoa hadhi na maeneo ya makombora yake ya nyuklia na virushio, lakini itaendelea kutoa taarifa ya kurushwa kwa makombora ya masafa marefu na makombora ya ballistic ya kurushwa chini ya bahari. Taarifa zilizoelezwa na Al Jazeera zinaeleza kwamba shughuli za ukaguzi wa Urusi katika eneo la Marekani zimekoma na visa kutolewa na kusubiri kwa ukaguzi mpya wa Urusi wa mkataba wa kupunguza silaha za kimkakati New START na wafanyakazi wao wa ndege pamoja na kibali cha kidiplomasia kwa ndege za ukaguzi wa Urusi zimefutwa. Kulingana na idara ya serikali, hati hiyo ya ukweli iliyotolewa siku ya jana Alhamisi, Marekani haitatoa taarifa za telemetriki kwa Urusi kuhusu kurushwa kwa makombora ya masafa marefu ya Marekani yanayopitia mabara pamoja na nyambizi zake. Data kama hiyo inahusisha habari ambazo hutoka kwa wakati wa majaribio ya ndege za makombora, na chini ya mkataba huo Moscow na Washington zilipaswa kubadilishana habari hiyo kila mwaka. Marekani imepitisha hatua hiyo ya kukabiliana na ukiukwaji unaoendelea unaodaiwa kufanywa na shirikisho la Urusi wa mkataba mpya wa New START. Usitishaji unaodaiwa na shirikisho la Urusi katika mkataba mpya wa START ni batili kisheria, idara ya serikali ya Marekani ilisema katika data yake iliyotolewa siku ya jana Alhamisi. Afisa wa utawala wa Marekani aliyenukuliwa na shirika la habari la Reuters siku ya jana amesema Washington itaendelea kuzingatia mipaka ya mkataba na kutarajia kwamba Urusi itaendelea kufanya hivyo pia. Akizungumza na waandishi wa habari kwa sharti la kutotajwa jina, afisa huyo amesema hatua za Marekani zinaweza kutenduliwa na kwamba nchi hiyo inalenga kuirejesha Moscow katika mazungumzo ya udhibiti wa silaha. Tumechukua njia ya hatua kwa hatua, alisema, akielezea kwamba Marekani ilitaka kutumia majibu yake kwa kusimamishwa kwa Urusi kuwapa fursa ya kurudi kwenye meza ili kuzungumza juu ya kurejea kwa kufuata chini ya mkataba wa mwanzo mpya ama New START. Makubaliano ya New START yanalenga ukaguzi mkubwa wa tovuti unaofanywa na Urusi na Marekani ili kuthibitisha namna ukaguzi uliofanyika katika makombora, lakini wapi yatarushwa na lini. Lakini ukaguzi ulikwama mnamo mwaka 2020 kwa sababu ya janga la COVID-19. Majadiliano ya kuanza tena ukaguzi yalipaswa kufanyika mnamo Novemba mwaka 2022, lakini Urusi ilisitisha ghafla, ikitoa mfano wa uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine kufuatia vita kati ya Moscow na Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin hajajiondoa rasmi kwenye mkataba wa New START, lakini alitangaza mwezi Februari kwamba Moscow itasitisha ushiriki wake katika kile ambacho ni nguzo muhimu ya udhibiti wa silaha za nyuklia kati ya Marekani na Urusi. Putin alisema Moscow haiwezi kukubali ukaguzi wa Marekani wa maeneo yake ya kinyuklia chini ya makubaliano, wakati Washington na washirika wake wa NATO walitangaza wazi kushindwa kwa Moscow nchini Ukraine kama lengo kuu. Mnamo mwezi Machi, Moscow ilisisitiza kwamba haijajiondoa kabisa kutoka kwa mapatano ya START na itaendelea kuheshimu vikwazo vya silaha za nyuklia vilivyowekwa na makubaliano.
Wizara ya mambo ya nje ya Urusi pia ilisema kwamba Moscow itaendelea kuiarifu Marekani kuhusu mipango ya kurusha makombora yake ya masafa marefu, kipengele muhimu cha makubaliano hayo. Lakini notisi kuhusu kurusha ballistic ni kipengele muhimu cha udhibiti wa kimkakati wa nyuklia kwa miongo kadhaa, kuruhusu Urusi na Marekani kutafsiri kwa usahihi hatua za kila mmoja na kuhakikisha kuwa hakuna nchi inayofanya jaribio la kuzindua shambulio la kombora la nyuklia. Moscow na Washington kwa pamoja zinadhibiti karibu 90% ya vichwa vya nyuklia duniani vya kutosha kuharibu sayari kama wataamua. Hata hivyo, nchi hizo mbili ambazo kila mmoja inaona mwenzake huenda akamchunguza, ni wazi wakati huu, hasa kipindi hiki cha vita, Urusi imeamua kujiondoa kwenye mfumo huo wa New START kutokana na kile ilichodai kwamba ni kile kinachokiukwa na Marekani kuamua kuingilia kati vita huko nchini Ukraine, na kwamba kitendo hicho kinaifanya Urusi iamue kujiondoa moja kwa moja katika mkataba wao wa New START. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema pengine Urusi inataka kuanzisha upya ama kuzalisha makombora mapya ya nyuklia, hasa katika kipindi hiki ambacho kimekuwa na mzozo baina ya mataifa hasa ya Urusi pamoja na yale ya NATO. Mkataba wa udhibiti wa New START unaweka mpaka wa idadi ya vichwa vya kimkakati vya nyuklia ambavyo nchi hupeleka, lakini mkataba huo ulitiwa saini mwaka 2010 na kutokana na kuisha mwaka 2026, mkataba mpya wa START unajumuisha idadi ya vichwa vya kimkakati vya nyuklia ambavyo Marekani na Urusi zinaweza kupeleka katika maeneo yao ya kimkakati. Vichwa vya kimkakati vya nyuklia visivyozidi 1550 na makombora 700 ya ardhini na manuari na mabomu ni sehemu ya mkataba huo uliosainiwa kati ya Marekani na Urusi. Afisa wa utawala wa Marekani aliyenukuliwa na shirika la habari la Reuters amesema Washington itaendelea kuzingatia mipaka ya mkataba huo na kutarajia kwamba Urusi itaendelea kufanya hivyo pia. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba huu ni wakati wa nchi zote mbili kutafakari upya, kwani kujiondoa katika mkataba huo kutasababisha kila nchi iendelee kuzalisha nyuklia za kutosha ama nyuklia nyingi zaidi, tofauti na makubaliano ya hapo awali, ingawa kila mmoja anaamini kwamba ana uwezo wa kutengeneza nyuklia bila kubugudhiwa na mwingine, na ndio maana Rais Vladimir Putin akatoka hadharani na kuamua kujiondoa kabisa katika mkataba huo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, lakini kubwa ni Marekani imesema kwamba haitatoa taarifa zake kwa Urusi kama ambavyo imesema Urusi, kutokana na kile inachoamini kwamba Urusi iliamua kujiondoa katika mkataba huo. Zaidi, endelea kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.